Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC ikitangaza kutoka BBC London Bush House.
Tunashukuru sana kupata nafasi hii kuzungumza na wewe Tido Muhando, wakati huu idhaa ya Kiswahili ya BBC ikitimiza miaka 65 tangu ilipoanza kupeperusha matangazo yake katika lugha ya Kiswahili, na tungependa kufahamu mengi kutoka kwako. Kwanza kabisa, ilikuwaje safari yako hadi kujiunga na BBC?
Wakati nafanya freelancing ya Voice of America, wakati hizi international broadcasters Deutsche Welle, Voice of America na BBC walikuwa wanasikilizana. Kwa hiyo Bush House ambayo ni BBC ndio ilikuwa center ya BBC wakati ule, wakawa wananisikiliza ninavyoripoti kutoka Voice of America. Kwa hiyo akanifuata head wa BBC wakati huo wa Swahili Service, Neville Hams, akaniambia tungependa na wewe uwe reporter wetu. Kumbuka kwamba nilikuwa ni correspondent to Voice of America, lakini Neville Hams ananiambia niwe vile vile correspondent wao. Nikamwambia kwa nini usichukue mtu mwingine? Akasema hapana. Kwa hiyo kanibidi niombe ruksa kutoka kwa head wa Swahili Voice of America, akakubali kwamba, akasema kwa sababu ni freelancer hakuna sababu ya kukukatalia. Kwa hiyo akakubali nifanye vile vile Voice of America. Nakumbuka kwamba wakati niko Nairobi sasa as a correspondent wa Voice of America na BBC, na nilikuwa sio kama ni correspondent wa Kenya tu, ilikuwa ndio nchi zote za Afrika Mashariki. Walikuwa hawana correspondent au kama mlivyo na ofisi sasa hapa, hapana. Kwa hiyo mimi peke yangu ndio nilikuwa na ripoti kwa stories zote zinazotoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia, zote ni za kwangu. Na baadaye hata Deutsche Welle nao wakaniomba. Kwa hiyo mimi nilikuwa peke yangu, lakini ndio correspondent wa hizo nani zote international broadcasters. Kwa hiyo nikawafanyia wale kwa muda tangu mwaka 1985 sasa ndio nikachukuliwa na BBC nao nikawa correspondent wao mpaka 1990. Actually nilipoingia sasa kama correspondent, lakini nilikuwa nafanya zaidi BBC zaidi kuliko hizi nyingine. Hata yule nilikuwa aliyenichukua mwanzo Voice of America. Bahati nzuri ofisi pale Nairobi ilikuwa, hizi ofisi zote zilikuwa pamoja. Kwa hiyo ndio nikawa na ripoti kutoka pale. Ripoti ambayo nilifanya Januari mwaka 1990 ya kifo cha waziri wa mambo ya nchi za nje wa Kenya Robert Ouko, ambaye mimi ndio break news ndio nilikuwa wa kwanza kuitoa, ikawa imeleta matatizo kidogo kwenye serikali ya Kenya wakati huo enzi za Moi. Kwa hiyo kifo chake kile of course kileta kashikashi kubwa sana Kenya. Hata watu wengine walikufariki, maandamano makubwa na ghasia ya chungu mzima. Ilipokwisha watu wa usalama wa Kenya wakawa wananitafuta. Sasa bahati nzuri wakati ule nilikuwa na tiketi ya BBC ambayo ilikuwa imeniita niende London awali kabla hata mzogo haujaanza, niende kule ili waweze kunifahamu vizuri wenzangu ninaofanya nao kazi, wakina Ali Saleh, wakina genge kubwa tu la watangazaji kina Aisha Yahaya. Kwa hiyo nikaondoka baada ya hayo matatizo, lakini nilikuwa nakwenda kwa muda tu Nairobi kwenda London mwaka 1990. Kwa hiyo mwaka 90 ndio nikaingia London kwa matumaini kwamba labda ningekuwa pale kwa chini ya miezi mitatu, lakini kilichotokea yakatokea mabadiliko makubwa. Mwisho nikaajiriwa moja kwa moja, nikakaa London kwa zaidi ya miaka 20. Hatimaye nikaja kuwa mtu wa kwanza wa Afrika Mashariki kuwa head wa Swahili Service mpaka 2007 ndio nilipoondoka na kuja Tanzania.
Bwana Tido Muhando, leo idhaa ya Kiswahili inatimiza miaka 65. Unaona tofauti gani wakati ule mnaanza na wakati huu wa sasa?
Change ya teknolojia ndio ambayo unaweza kusema sasa inaleta msisimko zaidi. Sasa hivi matangazo ya asubuhi, Amka na ya asubuhi au hata Dira, mnatangaza watangazaji wakiwa wako Nairobi na wengine wako Dar es Salaam, vitu ambavyo sisi hatukuwa navyo wakati ule, ingawaje tulikuwa tayari tumeshaweka haya mabadiliko ya bureaus. Kwa hiyo kwa kweli mimi nafurahia.
Nakumbuka kwa mfano tulipofanya mabadiliko ya kuingia sasa kwenye matumizi haya ya kompyuta, mimi ndio nilikuwa nimeanza kuwa head wa Swahili Service nilikuwa head wa Swahili Service mwaka 1999. Nafikiri kwenye hiyo 99, 2000 pale ndio sasa tulikuwa tunatumia typewriters kuandika habari. Kwa hiyo wale watangazaji kuambia sasa tunabadilika ili tutoke kwenye typewriter tuende kwenye kompyuta ilikuwa ni shughuli. Nakumbuka ya mmoja ambaye ilikuwa nimesahau kutaja jina lake, Zeana Saif, aliamua kuficha typewriter yake chini ya meza ili ukifika wakati wa kusema anaandika anatumia typewriter. Lakini sasa hivi watu wamefurahi, hata kazi ya kutumia ya kuwabadilisha wa reporters wetu kwamba msitumie sasa simu, mtumie voice note kwa kutumia internet ili sauti zenu zisikike kama vile mko studio. Watu walikuwa wanasema itawezekanaje, wala haifai, mimi nataka nisikike kama niko Dar es Salaam, niko Dar es Salaam. Unaona? Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko makubwa kweli ambayo yamefanya kazi iwe rahisi, lakini iwe kazi nzuri zaidi.
Naam, umegusia hapo kwamba miaka kadhaa umewahi kuwa mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni jambo gani kubwa zaidi unajivunia katika kufanya kwako kazi BBC, na hasa miaka hii 8 ambayo ulikuwa mkuu wa idhaa ya Kiswahili?
Kumekuwa na mengi, na hasa hasa ukaribu wa BBC na hizi nchi. Na kwa binafsi mimi iliyoniwezesha hata kwenye moja ya CV zangu hueleza kwamba nimepata bahati ya kuongea karibu na viongozi wote wa Afrika Mashariki na Kati wanaozungumza Kiswahili, waliokufa na ambao wako hai. Sasa hawa wote kutuamini au kuiamini BBC au kuniamini mimi baadaye ni kwa sababu ya uzito wa BBC. Na mimi ninachokifurahia ni ushiriki wa BBC katika kuzisaidia hizi nchi ambazo zinasikia Kiswahili na hasa nchi zetu za Afrika Mashariki katika kufanya mabadiliko makubwa tu ambayo yamekuwa na tija katika maendeleo ya mbalimbali katika nchi hizi, iwe ni Kenya, Uganda na hasa Tanzania. Baadaye tulifungua transmitting station yetu Zanzibar ambayo nafikiri bado ipo pale, na bado Wazanzibari wako karibu sana na BBC. Kwa hiyo hii ni sifa, na nadhani ni vizuri kwamba bado waliopo katika BBC hivi sasa wanaendelea kuiendeleza. Tangu mwaka 1957 mpaka leo ni muda mrefu. Mtu asingeweza kufikiria kwamba yangeweza kupatikana maendeleo namna hii ambayo kizazi na kizazi kinajidi kuachiana.
Ni jambo gani la tofauti ambalo unafikiri ungelifanya leo kama ungekuwa bado uko BBC, tofauti na wakati ule wa zamani?
Hata sijui, kwa sababu nilishapewa nafasi na nikafanya kilichofanyika, na kinachoendelea sasa hivi kufanyika ni mambo ambayo yote nafikiri ni mazuri zaidi. Kilichopo ni kuboresha yale yalipo. Saa nyingine unaweza kuwa na kiu ya kutaka kufanya kitu kipya ukajikuta umeharibu, lakini ni vizuri zaidi kuboresha kile ambacho unacho na kukifanya kiwe kizuri zaidi. Kwa hiyo sidhani kuna haja ya kusema utaleta kitu ambacho kinakwenda, lakini matumizi ya teknolojia ambayo kama nilivyosema yamekuwa bora ni vizuri kuyaongezea sana. Sasa hivi kuna kutangaza katika mitandao ambako vile vile mnafanya kwa hali ambayo inastahili. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kusema uingize ubunifu ambao huenda ukaharibu kile ambacho kipo hivi sasa.
Bila shaka ni mambo mengi umeyafanya ulipokuwa ukifanya kazi katika idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sasa ni jambo gani ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako ya kazi na linakugusa sana?
Moja ni mambo mengi, na kwa sababu ilikuwa ni mambo ya habari, lakini hasa nadhani ripoti yetu ambayo tulitangaza mwaka 1994 ya matatizo yaliyotokea Rwanda. Kwangu mara kwa mara ninaposikia story kutoka Rwanda inanipa picha ya jinsi gani tulivyokuwa BBC tumeweza kufanikisha jambo kubwa ambalo hatimaye limeweza kuwa na upeo wa aina yake, kwamba ulikuwa sehemu ya kuweza kuyajua yanayoendelea nchini Rwanda kwa undani na ukaweza kuyatoa, na matokeo kama vile nilivyozungumza ya kuanzishwa hata kwa idhaa nyingine ya Kinyarwanda na BBC.
Bado ni jambo ambalo mimi kwangu linanipa ufahari sana na kusikia furaha kwangu.
Na tugusie kukua kwa lugha ya Kiswahili. Bila shaka kukua kwa lugha ya Kiswahili kumechangiwa pia na kuwepo kwa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Pengine hilo kwako unalitazama kwa miwani gani?
Upande huo kidogo wale ambao mpo kama vile kimewachwa, najua na hasa kwa sababu ya hali halisi iliyopo. Hata sisi hapa ambao tuko katika radio kwa mfano, kwenye vituo vya kutangazia hapa Tanzania ambao Kiswahili kinasemekana vizuri, na bado utaona kwamba radio zetu na television zetu watangazaji vijana waliopo sasa hivi wanakanyaga kanyaga. Mimi ningeomba ninyi msikubali kwa hivyo, bado mbakize sifa ile ile ambayo sisi tulipenda kuizingatia ya kuhakikisha kwamba tunatangaza kwa kutumia Kiswahili sanifu, Kiswahili ambacho ni kizuri, Kiswahili bora, Kiswahili ambacho kinakuwa ni mafunzo kwa wanaotusikiliza. Kwa sababu unapozungumza vizuri, unapozungumza kwa ufasaha, ndio vile vile unazidi kuwafanya watu wa kuamini zaidi. Kwa hiyo bado mimi naamini kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya kwanza barani Afrika kwa Afrika, na kwa kuwa kinachukuliwa sasa, imechukuliwa mpaka kwenye maeneo mengine makubwa na platform kubwa za kimataifa, ni vizuri watu watangazaji na hasa wa BBC wakahakikisha kwamba wanatangaza kile kinachotakiwa na sio kukanyaga kanyaga. Najua kuna mchanganyiko, tukubali pamoja na yote, lakini bado tukubali kwamba ni vizuri kwetu kama tunaweza kuzungumza kwa ufasaha uliopo. Martha, unazungumza vizuri wewe, sina wasiwasi.
Leo dunia imekuwa ya kidijiti zaidi. Zipi ni fursa na changamoto katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili ambao ndio msingi wa uanzishwaji wa idhaa ya Kiswahili ya BBC?
Ni unaposema vizuri ukatangaza vizuri, kwetu ni vizuri. Zamani kilichotokea kwingineko duniani ni kuanzishwa kwa vyuo vikubwa vingi tu duniani, watu wakajifunza Kiswahili. Lakini sasa hivi uwezekano wa kutumia mitandao, ukiwa Dar es Salaam ukaanzisha chuo chako na watu wote wakiwa wako Japani, wako Marekani, wako Canada, wako popote pale, wako Mexico, wakaweza kujifunza, ni fursa kama vile ambavyo wengine wanajifunza katika lugha hiyo. Lakini ninapoona kwamba kidogo kwa upande wa watu wa Kiswahili wamekuwa kama vile hakuchangamkia fursa hii. Upeo ni mkubwa. Ni kweli kwamba radio stations na television stations hizi ambazo zinatangaza katika maeneo mbalimbali duniani inakuwa ni nafasi kubwa kwao, lakini digital broadcasting tukiweza kuizingatia na kuona kwamba ndio sehemu kubwa, inaweza kuwa nyenzo kubwa sana ya kukipanua Kiswahili na kuwa miongoni mwa zile lugha ambazo wengine watazipenda. Tayari wanazipenda na Kiswahili kinapendwa sana, lakini na uhakika kwamba ikiwa tutaweza kufanya juhudi ile na kwa mshikamano wa nchi zetu hizi hasa za Afrika Mashariki na Kati, tutaweza kukifanya lugha ya Kiswahili iweze kufahamika kwa uzito zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Bwana Tido Muhando, unaipima vipi hadhira ama wafuasi wa idhaa ya Kiswahili ya BBC wa wakati ule, wakati ninyi mkifanya kazi, na wakati huu wa sasa wa kidijitali, unawatofautisha vipi?
Wakati wetu zaidi na wa nyuma zaidi ilikuwa ni mapambano zaidi yanayohusiana na kugombania uhuru au kupata masuala ya demokrasia, na ndio tulipigana zaidi, na ndio maana nikakwambia kwamba nilipata fursa kubwa ya kuweza kuongea na viongozi wengi wa Kiafrika hasa wanaozungumza Kiswahili kwa wakati wetu. Sasa hivi watu bado wanakuja BBC kwa sababu ya huo huo uwezo wa kupata habari zilizokuwa bora zaidi za kuaminika. Uaminifu ni jambo kubwa, na ndio sababu ambayo imefanya bado BBC aminike kwa upande huo. Na nafikiri jambo hili ni la maana sana. Kama bado tutaweza kuifanya BBC ibaki, ni katika kuhakikisha kwamba uaminifu wa habari zinazotolewa ni za maana. Hivi sasa kwa kutumia hii hali iliyopo ya dijitali, kuna wepesi sana kujikuta kwamba mnaingia katika kuleta fake news, na watu wakishakuwa mara tatu, mara nne, mara tano, wakakuta kwamba mwishoni mnafika mnaanza kutoa apologies, mnaomba radhi ya kwamba tulikosea, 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 watu watavunja uaminifu. Bado uzingatiwe na bado wautilie maanani. Uaminifu katika habari ni jambo kubwa, na kwa sababu ilivyo, ukizungumzia vinginevyo, kwa sababu sasa hivi vyombo vya entertainment vipo, ukisema utafanya zaidi mambo entertainment, local entertainment ni kubwa na watu wanaipata. Bado msingi wa BBC unabaki katika kutoa habari zilizo bora, habari za kuaminika. Na nashukuru bado Mliopo mnafuatilia kwa makini na niwapongeze kwa hilo.